Kila muda tutakuwa tunawaleta hapa watu wote mashuhuri ambao wewe unawajua, alafu utawasikia, lakini unaweza ukajua kama uko Afrika kwa sababu mwalimu amesaidia Afrika.
Of course. Eh. Mhm.
Na of course jeshi letu tumeangalia bwana, tukaanza kuona makomando wale wanavyofanya vitu vyao hatari.
Kumbe. Ah, hatari sana.
Sasa ukaambia wale makomando bwana, wameacha historia ya tofauti ambayo hadi waasi wala wa M23 wanaoelewa makomando wa Tanzania wanawajua.
Eh. Hatari.
Sasa utajuaje kama umezaliwa Afrika ama wewe ni Muafrika?
Eh. Eh.
How will you know?
That you are from Africa. Tell us, tell us, tell us.
Ehe. Jambo la kwanza, kama una majina, unajua mfano kama huko nje ya nchi, mfano Amerika ya Marekani, mtu anaitwa Kim Kardashian.
Uh-huh. Mhm.
Kim Kardashian, hilo moja tu. Lakini ukianza kuona una majina matatu, unajua huko Afrika.
Nini? Ah, kule ni Kim Kardashian.
Kuna ni Kim Kardashian au Taylor, Tyler, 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 just Taylor.
Ah, Michael Jackson.
Lakini ukiona unaitwa Roda lakini pia Juli, lakini una jina la mjomba, utasikia sasa huyu jina lake ni Lilian, lakini ana ubatizo pia ni Rosi. Ila bibi yake naye pia alimpa jina Nyambura. Lakini kuna jina la mjomba wake alifurahi sana na alimpa jina. Mtu mmoja na majina matatu.
Alafu ni ya kwako.
Ujue uko Afrika. Ujue you are from Africa.
Uh-huh.
Lakini friji yenu iko wapi?
Uh-huh.
Kama wewe friji yenu iko jikoni, unatokea Afrika. No, fridge it can be anywhere.
Haiwezekani.
Lakini kwa nini friji unaing'ang'anizia jikoni pale?
Of course.
Na kabisa.
Hiyo ni you are from Africa.
Alafu mtoto anaenda pale, anakuwa kila mara unaifungua, alafu anataka kuangalia taa inavyozima, unarudisha tati, tena unafungua tena ti.
Eh, yani hiyo ni Africa.
Kuangalia unajua kabisa huyu straight.